Karibu Tuzo Online.
Baada ya kutua salama hapo jana nchini Botswana, sehemu pekee ambayo Simba watapambana na Jwaneng Galaxy wakiwa ugenini katika mechi ya mkondo wa kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika. Mastaa wa Simba jana usiku baada ya kutua salama kwenye ardhi ya Botswana walikuwa wakisisitiza kuwa wamejipanga na wanataka kumaliza kazi. Kapteni wa timu hiyo John Bocco yeye anasema kwamba aliweka wazi wao kama wachezaji wanatambua ugumu wa mechi hiyo ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy, mechi ambayo itachezwa saa 9 za Botswana ambazo kwa Tanzania ni sawa na saa 10. Nimnukuu kile ambacho amekisema. Msimu huu tumejipanga zaidi kuliko msimu uliopita. Tunajua tunaenda kucheza na timu nzuri, lakini tunaamini tutafanya vizuri na kushinda mechi. Tumejifunza kutokana na michezo ya nyuma ya mashindano haya na sasa tumejipanga kuendelea tulipoishia msimu uliopita. Tunafahamu kuwa hata kabla ya kuwasili kwa kikosi kizima cha Simba Botswana, Simba tayari ilikuwa limetuma jeshi la watu kadhaa akiwemo mratibu wa timu hiyo Abbas Ali kuandaa mazingira, ambaye aliambatana pamoja na mpishi ili kuhakikisha wanaruka viunzi vya fitna za ugenini. Mmoja ya vigogo wa Simba alisema kuwa wamechukua hoteli yenye ulinzi mkali na kila kitu watafanya wao Simba, ikiwemo misosi, usafiri na hata maji ya kunywa watatumia ya kwao. Tazama hapa jinsi ambavyo Simba walikuwa wakielekea mazoezini kujiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Jwaneng Galaxy. Hao na wachezaji ambao wameanza kwenda leo ni pamoja na Abdul Samad Kasim, Meddie Kagere, Erasto Nyoni, Sadio Kanouté, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Rally Bwalya, Tadeo Lwanga, Henok Inonga, Pascal Wawa, Muzamiru Yasin, Jonas Mkude na Bernard Morrison, lakini wengine ni Joash Onyango, John Bocco, Kibu Dennis, Yusufu Mhilu, Israel Mwenda, Kennedy Juma, Ahmed Feruz, Aishi Manula, Jeremia Kisubi pamoja na Beno Kakolanya. Kama kawaida walianza kwa kupasha misuli kwa dakika kama 10 hivi. Baada ya hapo kila mtu alipewa mpira wake na kuanza kupiga danadana na control kadhaa. Usisahau kutuambia kwenye comment section hapo chini matokeo yako ni yapi, lakini pia kama ungekuwa karibu na kocha Didier Gomes ungemshauri nini? Tuandikie kwenye comment section hapo chini, lakini pia kama